Mitandao ya kijamii ni moja kati ya vyanzo vya haraka vinavyotoa taarifa kwa jamii kuhusu matukio mbalimbali nchini na nje ya nchi. Kutokana na ukaribu wa mitandao hiyo kwa jamii, taarifa zinazotolewa na mitandao ya kijamii husambaa kwa haraka zaidi ya vyombo vya habari, kutokana na kuwa mitandao hiyo inapatikana zaidi kwenye simu. Licha ya urahisi wa upatikanaji kwa taarifa zake, lakini taarifa nyingi za mitandaoni huwa hazijathibitishwa na hivyo kupelekea kuleta athari katika jamii husika. Hivyo basi, Riyadh TV Online ZNZ ilifika katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar na kuzungumza na baadhi ya vijana, ikiwa ndio watumiaji wakubwa wa mitandao hiyo.
Kuna nyingine unaweza ukaziamini, lakini kuna nyingine huwezi kuziamini kwa sababu kuna watu wengine wanatoa ni publish tu, zinakuwa ni publish, yani zinakuwa sio reality man.
Sasa kwa hizi ambazo mnakuwa mnaziamini moja kwa moja, utaijuaje kwamba hii ni ya kuiamini moja kwa moja?
Unakuwa na wewe mwenyewe binadamu kutokana na elimu yako. Tuweze kuzungumza kama kuweza kuchunguza au vipi, kufanya kama investigation. Manake binadamu unapokuwa kama unayo, sio unapokuwa kitu wewe mwenyewe tu unakuwa unakurupuka. Unajaribu yani kuweza kufanya investigation, labda news hilo iangalia katika mitandao hii vipi reality au unreality. Utapokuwa unaona kama reality na uwezi kukurupuka mwenyewe, lazima upate na mtu mwingine vile vile ambaye naye kapata kitu kama kile, au kama inategemea, sio kama wewe peke yako tu kitu kama kile alafu kakurupuka tu kaamini. Lazima utataka kujua na mtu mwingine naye vipi kapata vipi, ili kuweza kuthibitisha jambo hilo na kuweza kuchukulia hichi kitu kweli reality.
Upokeaji wangu mimi nakuwa siukubali tu moja kwa moja, yani mpaka niangalie katika vyombo vyangu hivi kama simu hivi au tuseme magazeti, vyombo vingine vya habari. Nifanye uchunguzi kwanza nipate kujua undani wake zaidi, yani kama ni kweli au si kweli.
Kama mimi nikipokea moja kwa moja, na kwa kwanza lazima nikae niipime, alafu tena niweze kusubiri muda kama ni ya kweli au si ya kweli. Siwezi kutoa tu moja kwa moja kwa sababu vyombo vimetoa na mimi nitoe langu, hata nasubiria kwanza nilipime hili la kweli ama si la kweli, alafu tena naweza kulipublish na mimi, lakini kwa hivi hivi siwezi kulitoa kwa sababu ni vyombo vingi vya habari, kila mtu ana maoni yake na
Kipindi cha nyuma tumezoea kwamba vilikuwa ni vyombo vya habari tu ambavyo vinakuwa vinatutolea taarifa, na mwisho wa siku kama ikitokea mfano ni ikitokea ni issue kama ajali vile, huwa anayethibitisha kutokea kwa ajali ile unakuta ni kutoka katika jeshi la polisi na kadhalika. Je, mitandao hii ya kijamii huwa wewe uthibitisho sasa unaenda kuupata wapi?
Uthibitisho napata katika hivyo vyombo vya habari, kwa sababu jeshi la polisi na vyombo vya habari vinapata habari mwanzo kuliko jeshi la polisi, ninavyohisi mimi kwangu mimi.
Upokeaji kwa mujibu mimi ninavyojua mwenyewe binafsi yangu katika kutizama katika simu yangu, inakuja mitandao ya kijamii, mimi inakuja habari nyingi katika mitandao ya kijamii. Mimi naangalia mitandao ya kijamii, at least naangalia WhatsApp, Facebook, naangalia hii habari iko vipi. Kama habari inalingana na vyombo vitano au vyombo nini, mitandao mitano inalingana, naweza nikaichukua iko hivyo. Kama hailingani katika vyombo hivyo, katika mitandao mitano, naweza nikaiachilia mbali, nikasema huu ni uongo tu.
Na kwa mfano endapo inatokea labda mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine kuna taarifa tofauti, au mtandao mmoja kuna taarifa tatu tofauti kuhusiana na jambo hilo hilo moja, na yenyewe inakuwaje sasa?
Mimi nitafanya uchunguzi zaidi, lakini siwezi kulipokea moja moja kama ni kweli.
Lakini ukiachilia mbali hapo, pia Riyadh TV ilipata fursa ya kuzungumza na mwandishi nguli nchini Tanzania ambaye ameweza kuandika makala katika vyombo mbalimbali hapa Tanzania, lakini nje ya mipaka. Pia amewahi kuwa mwandishi mtegemewa wa BBC Swahili kutokea hapa Zanzibar, ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Ali Saleh, kuhusu suala hili na kusema kuwa lazima kabla ya kuamini taarifa yoyote ile ni wajibu kwanza uifanyie uchunguzi.
Inategemea na nani anaandika, kwa sababu iko mitandao mingine ya kijamii. Kwa mfano akiandika Maggid Mjengwa, akiandika Salma Saidi, unajua ni habari ambazo zina uzito. Nitaja mifano miwili, mmoja wa bara, mmoja wa Unguja. Lakini vitu mitandao ya kijamii kwamba kila mtu tu anaweza kuandika ni sasa sana kusema kwamba kuna mitandao kanjanja au kuna mabloggers kanjanja. Mtizame nani anaandika. Je, ana historia ya kuandika mambo kwa usahihi? Ana historia ya kufuatilia habari? Kwa hivyo ukweli ni kwamba habari ziko nyingi, lakini inategemea anaandika nani. Kwa mfano ukienda kwenye Twitter, Ukaenda kwenye Twitter, ukaenda kwenye handle ya Zitto, ukaenda kwenye handle ya Makamba, ukaenda kwenye handle ya Kiria, ukaenda kwenye handle ya Maria Sarungi, ukaenda kwenye handle ya Ghassani, ukaenda kwa, unaona kwamba wanaandika vizuri. Ukaenda kwenye Facebook kama nilivyokuambia. Kwa hivyo wewe mwenyewe utakuwa ujielekeze. Je, huyu anayeandika anajua kuandika siasa? Je, ana historia ya kuandika siasa, ana historia ya kuwa balanced? Kwa hivyo ndio unaamua.
Baadhi ya nyakati huwa inatokea wale waandishi ambao tunawategemea, ama naweza kusema kwamba wale waandishi ambao tunaweza kuamini taarifa zao, hutokea baadhi ya nyakati kuwepo na taarifa ambazo zinakuwa hazijathibitishwa na sehemu husika. Nalo vipi sasa tunaweza kulichukulia?
Mwisho wa siku unampima mtu. Tuchukue gazeti lolote ile, liwe la serious paper na liwe gazeti la udaku. Ukimwona anasema uongo katika gazeti, siku ya kwanza, siku ya pili, hununui tena gazeti. Au wazungu wanasema you'll take it with a pinch of salt. Unamjua huyu kawaida yake anasema uongo, kwa hivyo anakuwa unamweka upande. Kama inatokezea wakati mwingine, mimi mwenyewe wakati mwingine nishawahi kuandika na habari zangu zikakanushwa. Kwa mfano, siku moja niliandika habari, kwa kweli nilikuwa naandika haraka kwa kuna tukio kwamba Kariakoo pale paliungua moto. Nikawa naandika haraka haraka, nikaandika walikufa watu watatu, kumbe walikufa watu wawili. Lakini katika spidi ya kuandika unakuwa huna nafasi ya kucheck. Lakini maisha yangu yote hakuna pale nilipokanushwa, labda mara moja mbili, kama hiyo incident kama hiyo. Kwa hivyo usichukulie generality ukachukua katika specificity. Kama ni general, wengi wanasema ukweli, na wasema ukweli wanapimwa na watu na hawasomwi kwa ajili ya jambo kawaida.
Kuna vijana ambao huwa watakapopokea taarifa, yeye hajali kwamba ni mtandao gani ambao amepokea taarifa ama taarifa hizi zimetoka kwa nani, kwa maana kwamba hachunguzi kujua kwamba nani ameweza kuandika taarifa hizi, na moja kwa moja anakuwa anaziamini. Ushauri wako?
Ni kijana anayejitambua au sio kijana anayejitambua? Kijana anayejitambua atakwambia no, hii kuna pinch of salt. Haendi mbele zaidi. Kijana asiyejitambua atachukua tai forward mbele. Kwa hivyo haya inategemea mtu mwenyewe amejitrain vipi na amezungukwa na watu gani.
Kulingana na ukuaji wa utandawazi duniani, mitandao ya kijamii inaendelea kuileta karibu dunia nzima kupitia simu yako ya mkononi. Je, unahisi ni rahisi kupata uhakika wa kila taarifa unayoipata kutoka katika mitandao ya kijamii? Niandikie komenti yako kupitia comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Ridhwani Sharif wa Riyadh TV Online ZNZ.